Tatizo gani? Kwa nini unalia?
Hata mimi sijui.
Kuna mtu kakukosea hapa ndani? Kuna mtu aendi sawa na wewe? Nimekukosea?
Hapana.
Kwa nini unalia?
Mimi pia sielewi kwa nini nalia.
Kelvin, changamoto yoyote unayoipitia hapa niambie mimi. Kuna tatizo gani?
Lakini kaka, kwa nini kila siku mimi? Kwa nini napitia yote haya? Ni kosa lipi kubwa ambalo mimi nimelifanya? Lipi kubwa nilomkosea Mungu? Njia inayopita ni ngumu. Napita katikati ya tanuri la moto. Kaka.
Kelvin, narudia tena. Mungu anakupa mtihani unaoweza kuuvuka. Maisha ni fumbo.
Usiwezi kuvuka kaka.
Kelvin,
Usiwezi.
unajua kwa nini?
Nimeshindwa.
Nisikilize. Unajua kwa nini Mungu kamuumba mwanaume alafu akamwekea hiki? Angalia. Mwanaume amepewa ujasiri, amepewa nguvu ya kuweza kuhifadhi mabaya na mazuri. Kelvin, mimi nipo, nishirikishe kwa jambo lolote. Nitavuka na wewe, nitasafiri na wewe kwa kila hatua unayoipiga. Niko nyuma yako. Tumeelewana?
Sawa.
Twende ndani, mara maji tayari yapo, ili niweze kukanda mguu.
Sawa.
Pole pole.
Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.
Hapo sipaume sana.
Hapo sasa basi ndipo pana shida, tulia.
Panauma sana hapo.
Basi hapa ndio inabidi nikande sana.
Naona tiba inaendelea.
Kidogo tu kaka yake.
Safi sana. Viki vipi?
Safi.
Kelvin, unaendeleaje?
Safi kaka.
Pole bana.
Asante sana.
Mbona maji ya moto hivi?
Na mimi nilimwambia maji ni ya moto sana.
Sasa nikimwekea maji ya baridi kakangu nahisi atambua chochote hapo.
Sasa ndo ya moto hivi jamani, afu mtu unamkanda mgongoni.
Nilikuwa napuliza.
Sasa mboga hii hapa. Hakikisha uondoki pako tupikie.
Kaka, lakini sijamwaga Dazai.
Nimepita kibandani kwenu tayari nimeshazungumza naye, nimemweleza kuwa utachelewa kidogo.
Hicho ndio ninachompendea bosi wangu. Hanaga maneno kabisa na mtafu nimuelewa vibaya mno. Basi haina shida kakaangu. Nitapika na chakula chako utakikuta.
Hela ya mafuta hii.
Sawa.
Hakikisha Kelvin amekula ameshiba. Kevin, ule.
Naam kaka. Nitakula.
Na ukishamaliza kula umeze dawa.
Sawa.
Nitamsimamia hata usijali kakaangu.
Sawa.
Aya.
Basi muendelee na tiba.
Haya.
Aya, bye, kazi njema.
Kevi!
Naam kaka.
Tiba iendelee basi.
Sawa.
Maji yasiyo ya moto tena.
Sawa. Nafikiri hapo tayari.
Afadhali. Hizi mbavu yani sijui zitaacha lini kuuma.
Kelvin, baadaye nitakuwa na maongezi na wewe baada ya chakula cha mchana.
Sawa, hamna shida.
James, kuna kitu natamani kufahamu kutoka kwako.
Ongea na kusikiliza.
Hivi Kelvin mmempeleka wapi?
Naona bado unaendelea kumuulizia huyo mshamba wako. Inaonekana ulimpenda sana eh? Sasa nasikitika kukwambia kwamba nilimuua.
Hivi unamaanisha unachokiongea? Umemuua? Hivi unamaanisha unachokiongea James? Yaani umemuua Kelvin? Hapana. Kwa hili sikubali. Lazima niende nikaripoti polisi.
The first one nilikwambia akili za mwanamke ni sawa sana tenga la mwendawazimu. Kweli wewe ni mwendawazimu. Naona unajaribu kukata kuti ulilokalia. Polisi nenda. Na mimi siogope polisi. Lakini utakapokwenda polisi, jua kwamba wewe ndio utakuwa mtuhumiwa namba moja. Kwa sababu Kevin alikuwa kwako. Na watu walimuona kwako na majirani wanajua Kevin alikuwa kwako. Kwa hiyo wewe utaeleza Kevin yuko wapi.
Wewe ni mwanaume mbaya sana wewe. Ni mwanaume mbaya sana, najuta kukufahamu kwenye maisha yangu. Sijui kwa nini nilikutana na wewe. Una roho ya kiasi gani wewe? Mbona roho ya kikatili hivyo? Mbona ni jambazi mkubwa wewe? Ningejua kama nakutana na shetani kwenye maisha yangu, nisingekubali kuanzisha uhusiano na wewe.
Aha. Kumbe ulikuwa hujajua hilo siku zote. Pole. Na nataka nikukumbushe kitu kimoja. Ukienda polisi, mimi nitakuja nikuonyeshe jeuri ya fedha inavyotumika.
Pole sana kaka Kevin.
Asante.
Na laiti ningeyajua yote haya mapema, wala nisingekuwa mstari wa mbele wa kutaka wewe kuondoka hapa nyumbani. Lakini mimi niseme tu kwamba zidi kumshukuru Mungu kwa yote, kwa sababu ndio umeumia, lakini bado ni mtu ambaye bado unajielewa, una nguvu zako, kwamba hakuna kiungo chochote ambacho kimetoka kwenye mwili wako. Ama kweli nimeamini binadamu sisi tuna roho mbaya sana. Yaani hata yule ndugu ambaye ulikuwa unajua kabisa huyu ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, anaweza kanisaidia, yeye ndio wa kwanza kuanza kukugeuka na kukufanyia unyama kiasi hicho.
Dada yangu, Kuna kauli moja babangu alikuwa ananiambia kabla hajafariki, kuwa uyaone. Niliyoyaona mpaka sasa ni mengi sana. Kuna vitu nilikuwa nasikia tu kama hadithi, sikuwahi kutegemea kama vipo. Ila kupitia mkasa wa maisha yangu nimejua kuna mambo mengi sana duniani. Kuna vitu vingi sana duniani.
Sawa. Labda naomba tu nikwambie kitu kimoja, Kelvin. Sisi tayari tumeshakuwa ni familia moja. Tutaishi na wewe kwa upendo na amani. Na hapa nyumbani ni kama nyumbani kwenu. Tutakachopata tutashare pamoja. Na mambo yako yakiwa vizuri, sawa, tutamshukuru pia Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Asante sana. Kiukweli japokuwa napitia matatizo, lakini Mwenyezi Mungu amezidi kunionyesha watu wema na wakarimu kwenye hii dunia. Mmekuwa ni darasa pia katika maisha yangu. Mmenifundisha napaswa kuishi vipi na watu wengine. Asanteni kwa hiyo. Sina kikubwa cha kuwapa, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa.
Amina. Basi mimi naomba nikuache kakangu niendelee na majukumu mengine pia.
Sawa, hamna shida.
Haya, sawa.
Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta.
Nimechagua kufunga.
Umechagua maamuzi mazuri sana. Nilitegemea itakuwa hivyo.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu. Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.